Gharama ni nyingi sana bros. Sasa hivi mpaka mwenyewe sikumbuki kwa sababu ni gharama nyingi naweza nikasema. Yaani mpaka saizi najikuta mpaka kwa mfano tu kwenye umaliziaji wa nini unakuta mtu unatoa milioni 10, 20, 30, 10, 20 ngapi, unajikuta mpaka mwenyewe unashindwa kuelezea, lakini sitaki kuwakatisha tamaa watu kwa sababu kila mtu anaweza kufanya hiki kitu. Siwezi nikakwambia hii studio nimetumia milioni 500 au 600 au 200, no. Nitakwambia tu kitu kwamba anything can happen na unaweza ukafanya lolote. So yeah.
Sawa ni
No, yani hizi studio zote,
Au msanii kama Diamond tunaweza kumuona hata kwenye Studio C?
yani studio zote zina sawa, kwa sababu studio is a vibe. Unajua ukija hapa studio yoyote unafanya kazi. Studio is a vibe, studio ni sehemu gani unakuta. Hata mimi unaweza ukanikuta napiga beat Studio C, kwa sababu Studio C ina vifaa kama vya Studio A. Studio A ina vifaa vinatofautiana kidogo, lakini kuna kwenye ufanyaji wa kazi kila kitu ni kile kile, the same mic, the same na same sound card and everything. Kitatofautiana tu kwamba kwa mfano kama studio A tunaweza kuwa natumia mara nyingi hata kufanya mixing and mastering ya music and stuff. Kwa yeah.
Okay. Kwa hii investment kubwa ambayo pia S2kizzy umetuonyesha leo kwenye Pluto, kwa mtu anaweza akaona akajiuliza mara mbili mbili, S2kizzy ni S2kizzy tu peke yake au ama labda kuna Diamond ameinvest labda kidogo ama kuna share?
Yeah. Yeah. No. No, sina share na mtu yoyote. Kama mtu anataka tu share anakaribishwa, lakini mi sina share na mtu yoyote, na sasa hivi nimejitosheleza mwenyewe, ndio maana nimefaa. Sina share na mtu yoyote, sina ubia na mtu yoyote, wala sija ushirikiano pekee niloupata ni kufanya hizi nyimbo zinazosikika kutoka kwa watu, hizi hiti zote. Nadhani watu wanapenda kujiuliza, maproducer zamani ilikuwa like watu wanalalamika una nyimbo nyingi and hatuoni kitu chochote. Sasa hizi tumeamua kufanya vitu vinavyoonekana. Yaani tunafanya vitu vinavyoonekana, like ukisema huu ni producer namba moja, unajua na namba moja kwa vigezo vyote. Yeah.
Tumezungumzia sana swala la studio. Mimi na swali moja ambalo nataka pia kupata ukweli kutoka kwako.
Yeah.
Nahisi kwenye ngoma ya sherehe tulisikia S2kizzy ilitajwa mle ndani.
Yeah. Yeah.
Na sasa hivi kuna story ambazo zinaendelea huko YouTube, ngoma imeondolewa na Harmonize analalamika kwamba msanii wa Kenya, jamaa wa Kenya ndo ameiondoa.
Yeah.
Na kwa story ya yule jamaa anadai kwamba beat na idea ya wimbo wote ni ya kwake.
Yeah. Hana akili chizi.
Just tuambie ukweli, mambo yako vipi?
Hana akili, mimi simjui ni nani huyo msanii?
Kwa kweli hafahamiki sana, lakini
Anaitwa nani? Basi tukishamjua tutamtafakari. Kwa sasa hivi tuachane naye, hatumjui.
na sasa hivi wewe na Harmonize mmezungumziaje ili ngoma kurudi mpaka sasa?
Unajua nchi ya kufanya strike kwenye mtandao, hata wewe unaweza ukafanya, ukatengeneza mazingira ukafanya strike, then ngoma itarudi as long as ulicho claim labda wewe unahisi kiko sehemu fulani unahisi. Kwa hiyo hivyo vitu wanafanya watu wengi tu, mtu akiamua kukukomoa, mtu akiamua, lakini sio kila anayefanya hivyo anakuwa na mamlaka au anafanya anasema kitu cha kweli. Huyo msanii nyimbo yake tungekuwa tunaijua nadhani tungeiona, lakini yeye kaiona sherehe na kaenda kustrike. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua na chuki zake na nini, unajua you never know. Kwa hiyo lakini hatumjui, hatuna muda naye na hatuna time naye.
Okay, sawa.
Okay, tukimalizia tukumbushe location kwa mtu ambaye anataka kufika pasipo kukosa.
Kwa mtu anayetaka kuja Pluto headquarter, Pluto Republic iko Mbezi Africana. Ukifika namba za Pluto zipo kwenye account za Pluto Studios and stuff, unaelekezwa, ni karibu sana na barabarani. Kwa hiyo unakuja and everything is lit as you can see.